Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe kiongozi wetu wa muhimili huu kwa kazi kubwa ya kulitumikia taifa kwa njia ya muhimili wako unayoifanya, lakini pia nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwa wizara hii muhimu kabisa ambayo inagusa maslahi mapana ya amani, ulinzi, usalama na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana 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 Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, ni wazi toka Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, chini ya uongozi wake mipaka ya taifa letu iko salama, ndani na nje taifa letu liko salama. Pale ambapo pamejitokeza mambo ambayo yangeweza kufanya instability ya amani ya taifa letu, rais wetu kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama wameendelea kusimama imara, taifa letu liko salama. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana waziri wetu wa ulinzi kaka yangu Innocent Bashungwa kwa unyenyekevu wake na uzalendo wake mkubwa uliopelekea rais kumwamini na kumpa kuongoza wizara hii muhimu sana katika taifa letu. Hongera sana Mheshimiwa Bashungwa, endelea kuwa mnyenyekevu namna hiyo, uendelee kuwatumikia Watanzania kwa maslahi ya taifa letu na kwa maslahi ya welfare ya watu wetu. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitoe ushauri ufuatao kwa taifa langu na kwa wizara yangu hii muhimu ninayoipenda sana. Kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, takwimu zinaonyesha mwaka 2016 vijana waliohitimu kidato cha sita walikuwa 65,000. Takwimu za mwaka jana zinaonyesha vijana waliohitimu kidato cha sita walikuwa takriban 95,000. Mheshimiwa Spika, ninaomba nitoe wito pawepo na mwingiliano wa wizara zifuatazo: Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Kilimo na wizara inayoshughulikia mambo ya vijana ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, pamoja na Wizara ya Mifugo, samahani. Mheshimiwa Spika, ninachokisema hiki ni kwamba amezungumza kaka yangu Cosato Chumi, vijana wanaohitimu katika JKT. Mheshimiwa Spika, tunazungumza habari ya kujenga ajira za vijana. Mheshimiwa Spika, hili jambo ni rahisi sana. Fedha ambazo serikali inazitenga katika Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Spika, pakawepo na mikakati kati ya Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo pamoja na wizara hii iliyo chini ya Waziri Mkuu inayoshughulikia mambo ya vijana. Mheshimiwa Spika, tunaweza tukafanya mkakati rahisi sana. Fedha za kilimo za kimkakati kwa vijana ambazo sasa hivi, kwa mfano juzi Wizara ya Kilimo walikuwa wanakimbizana kwenda kule kwenye majimbo yetu kutafuta vijana, nini jambo jema. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie kwa nidhamu ambayo jeshi letu la wananchi wa Tanzania inalijenga kwa vijana wa Kitanzania, vijana wale Mheshimiwa Spika huwa wanachukuliwa wanajenga component ya uzalendo wa nchi nzima. Wanachukuliwa kutoka jimboni kwangu, wanachukuliwa Mtwara, wanachukuliwa Mwanza na maeneo yote ya nchi, na wengi wao Mheshimiwa Spika wanatoka vijijini. Kuna ugumu gani vijana hawa JKT wakatafutiwa mashamba ya kuzalisha wakaingizwa kwenye kilimo? Fedha zinazotokana na bajeti tunapeleka kwenye kilimo. Mheshimiwa Spika, tatizo la ajira tunalolizungumza litatafutiwa solution ya kudumu, tutakuwa tumelitibu tatizo la ajira. Mheshimiwa Spika, natoa wito, nawaomba wizara, nina imani Rais ameteua vijana mahiri tunawaamini. Kakangu Katambi, tunajua uwezo wako. Kaka yangu Mavunde, kijana mwenzangu, tunajua uzalendo na uwezo wako. Bashungwa, tunajua uzalendo na uwezo wako. Fanyeni coordination ya vijana wa JKT. Haya mabilioni Mama Samia aliyoyatoa, mama yetu aandike rekodi ya kurecruit vijana wengi katika kuwapa ajira wanaotokana na sekta ya kilimo kupitia JKT. Hili Mheshimiwa Spika, nakwambia likifanyika, Jambo la kulia kwa ajira litakuwa historia, na jambo hili nalizungumza ni mara ya 9 mchango huu nautoa katika bunge hili lako tukufu. Ninaomba mawaziri wangu, tekelezeni jambo hili, litapata baraka na mtafanikiwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, pamoja na kumpongeza kaka yangu Jacob Nkunda, jenerali wetu na mkuu, na kiongozi wetu wa majeshi yetu, Mheshimiwa Spika, ninatoa wito. Dunia inabadilika, sayansi na teknolojia inabadilika. Mheshimiwa Spika, ninatoa wito. Ninaamini kabisa jeshi letu ni jeshi lenye nidhamu, limefanya ukombozi wa mataifa ya kusini, limefanya ukombozi wa kulinda mataifa mengi duniani. Mheshimiwa Spika, natoa wito, ni wakati sasa ya kulimodernize jeshi letu liwe na vifaa vya kisasa. Adui akitaka kuweka mguu kwenye nchi yetu wakati wowote tuwe na uwezo wa kukabiliana naye. Mheshimiwa Spika, natoa wito. Tuna rais wetu sasa hivi anatekeleza miradi ya kimikakati. Tunajenga mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, tunajenga miradi ya SGR, tunataka kwenda kwenye uchumi wa bahari. Tunahitaji bahari yetu iwe salama, tunahitaji miundombinu tunayojenga iwe salama. Kwa maana hiyo, ninatoa wito tununue vifaa vya kisasa vya kijeshi, tuwe na maartillery ya kisasa, tuwe na anti-aircraft ya kisasa, ili kusudi tuwe na uhakika taifa letu lina ulinzi na usalama wakati wote, na Mungu aendelee kuwapigania wazalendo wetu wanaotoa maisha yao kwa ajili ya kulinda taifa letu. Jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, nalotaka kulisemea ni wakati muafaka sasa jeshi letu la wananchi lipewe fursa ya kujenga chuo cha kisasa, chuo kikuu cha kisasa kitakachoweza kutoa mafunzo ya teknolojia ya kisasa jeshini, itakayoweza kutoa mafunzo kwa wanajeshi wetu kujiequip na teknolojia za kisasa, kwa sababu dunia imebadilika. Mambo ya kutumia mavifaru yale ya mwaka 61 yameshapitwa na wakati. Dunia sasa hivi imekwenda mbele. Mheshimiwa Spika, ninatoa wito jeshi letu litengewe bajeti kwa siku zinazokuja, wajengewe chuo cha kisasa kitakachoweza kutoa mafunzo ya kiutaalamu ya wanajeshi wetu, ambao hao baadhi yao ndio watakwenda kuifidi nyumbu, hao baadhi yao watakwenda kufidi vyuo vyetu vyote vya kisasa ambavyo jeshi letu linavimiliki kwa maslahi ya taifa letu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, sio kwa umuhimu lakini ni la mwisho, nilikuwa naomba nitoe ushauri Mheshimiwa Spika. Nilikuwa naomba hili la vijana nililolizungumza wa JKT katika miradi niliyoitaja Mheshimiwa Spika, tuwekeane malengo. Tuseme kwa mfano mwaka huu Mheshimiwa Spika umemaliza vijana 95,000 katika sekondari zetu za high school. Tunaweza tukasema mwaka huu Mheshimiwa Spika tunaweka project ya miaka 10. Mwaka huu wa kwanza tutaanza na asilimia 33. Mwaka unaokuja 40 na kuendelea. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie mawaziri hawa wazalendo vijana wenzangu watakuwa wamesaidia taifa hili kuweka rekodi kubwa. Na Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa niwapongeze sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nimeona leo mabrigadia jenerali wanawake, nimeona leo wanawake wakitajwa humu kwenye jeshi lao, lakini kubwa zaidi nimefarijika sana, na mimi nataka niwaambie, na sisi humu bungeni tunaye Brigadia Tulia. Huko nje mnaupiga mwingi, na sisi humu ndani yuko Brigadia Tulia anaendelea kufanya kazi ya kizalendo, na hivi karibuni taifa na watu wake tunamwombea brigadia huyu akaongoze chombo kikubwa duniani, akawe rais wa bunge la dunia. Ama namna gani jamani wa bunge? Lakini pia Mheshimiwa Spika, niwaombe Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hawa makamanda tumewaona wamekuja hapa, tumeona wamechukua mikanda ya medani kwenye kupigana, wapo kina Simbu wamechukua medani kwenye riadha. Jeshi, Kamanda Nkunda, na kuomba unanisikiliza kaka yangu pamoja na waziri, hebu nendeni mkawapromote hawa vijana. Tunataka tuone kwa kazi kubwa wanaoifanya vijana hawa, waje bungeni wamechafuka nyota, wanaleta sifa na heshima kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mungu ibariki Tanzania, Mungu libariki Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Mungu mbariki Amiri Jeshi, Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amani ya taifa letu endelee kutawala. Asanteni kwa kunisikiliza.